Mwanamke anayedaiwa kuifilisi halmashauri ya NCPB na kuwapunja maelfu ya wakulima amejitokeza na kueleza kisa chake. Victorina kama anavyofahamika na wengi, anamtaka waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kuweza kufika nyanjani kupata ukweli na kutathmini hali halisi. Alizungumza naye Elvis Kosgei.
One trader, Chepchirchir, in the Eldoret depot had made 786 deliveries.
Ni waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri juma lililopita. Waziri aliitaja familia ya Victoria Jebet Rotich na wanawe Celestine Jepchirchir, Caroline Jepchumba na Rodney Kimtai kwa madai kwamba waliifilisi halmashauri ya NCPB. Victoria Jebet Rotich au Victorina kama ajulikanavyo mtaani ametikisa anga kwa muda sasa, hususan kwenye sakata ya halmashauri ya nafaka na mazao yani NCPB inapotajwa.
Nikakuja mwezi wa 11 tarehe 10 nikaanzia cereal. Ikiwa ni mahindi yangu yenye ilitoka kwa eka 1000 na mahindi yangu ya shamba hii yenye nimesimama naye sasa.
Kulingana naye hatatizwi na madai ya Kiunjuri. Anadai kwamba amekuwa akinunua mahindi kwa wakulima tangia mwaka 1982.
Na akitaka mimi niitie hawa wakulima yote yenye nilibeba, anaweza fanyia mimi mpango niite hawa wote akuja ongelesha hawa. Kama mimi nilibeba Mexico ama nilibeba Uganda, nilibeba wakulima. Mkulima ile real ile mkulima. Tena mingi ni ya pick up, kunia 20, kunia 30, kunia 10.
So hatujui cartel kwanza, labda cartel ni kitu mzuri kwa serikali. Watatuambia kama ni cartel ni mtu mwizi, si huyu mama, na kama cartel ni mtu mwenye anafanya kazi, huyu mama ni mtu ya kazi na ametusaidia kabisa.
Wadeni wake wanataka fedha zao pia.
Nimedefault loan mwezi 3 sijalipa.
Mimi natai Victorina, niliushia yeye mahindi, nilipea yeye mahindi gunia 300.
Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu.